Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, nashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake akatuwezesha sisi kwa muda huu kuutumia kwa kheri kwenye nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu, msikiti. Tumeambiwa mada iliyopo mbele yetu leo ni mmomonyoko wa maadili, mada pana sana, lakini nitajitahidi kuweka mkazo kwenye sehemu ndogo na nitajitahidi nifanye mada yangu iwe fupi. Namuomba Allah ajalie maneno yangu machache yawe ni yenye kufahamika vizuri. Tunapozungumza maadili, ni neno ambalo lina maana kunjufu. Maadili huwa yanafungamana na mila, utamaduni wa watu fulani. Inawezekana kuna mji mila yao kunywa pombe sio kosa, si haramu, ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo inaruhusiwa, ni halali, watu wanatengeneza, wanauza, wanakunywa. Na mara nyingi watu wenye wasifu kama huo, ndoa zao, mwanamume anapojisikia yeye kupata mwenza wake, basi ni kukubaliana naye tu, nimekupenda, nimekupenda, wakachukuana, wakakaa kinyumba, tayari wanahesabika ni mke na mume, yule mke wake, na wanazaa watoto. Kwa ujumla vile wanavyoishi watu mahala kwa namna walivyokubaliana, ile ndiyo mila yao. Na yale ambayo yanajiri kwenye mahala hapo ambayo si kosa wala huchekwi wala hulaumiwi, ule ndo utamaduni wao. Kwa hiyo wanavyoenzi mila na utamaduni wao, yale ndo maadili wanayokulia, wanayolelea watoto wao, wanakuwa hivyo. Na kusudia kusema kwa ufupi, kila watu huwa wana maadili yao. Sisi tunapolalamika maadili yanamomonyoka, kwa watu wengine wanasema hawa wanasema nini? Kuna kipi kilichoharibika katika maadili? Tunaenda sawa tu, tunaenda na wakati. Hichi wanacholalamikia hawa sio kosa. Mwanamme kumwita mwanamke wakakubaliana nimekupenda, ni maadili sahihi, lakini ni kwa watu fulani wa eneo fulani, kwao ndo sahihi. Kwa maana hiyo, mpaka hapa nilipofika, nataka tuchukue akili zetu tuziweke mahala. Sisi tunaongea kwa upande wa dini. Sisi hapa kwetu ni Waislamu wa kuzaliwa kabisa, tunatokana na wazazi Waislamu, na Uislamu ni mfumo kamili wa maisha uliokamilika, una mila, utamaduni, dasturi na maadili yake. Tukizungumza kama Waislamu ndo tunapoweza kutrace wapi kwenye Uislamu wetu pamemomonyoka, pameharibika, kipi kwenye maadili yetu kinaenda sivyo.
Nadhani mnanifahamu. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, lakini miongoni mwetu kuna watu hawaupendi ule Uislamu. Utapolilalamikia ambalo linaharibiwa kwenye Uislamu, anatokea Muislamu kama wewe akasema halijaharibika. Kwa hiyo tunakinzana wenyewe kwa wenyewe, tunalumbana wenyewe kwa wenyewe. Huyu anaona hili ndivyo na huyu mwingine anaona hili sivyo. Sasa kwa waumini wale wanaojitambua kwamba tupo duniani kwa muda na muda tuliopewa una lengo maalumu, ni la mtihani tu. Ukiondoka tu hapa unaenda kukutana na matokeo ya mtihani wako. Ukiyakoroga maisha yako ya mtihani, umejiharibia future yako yote kwenye maisha ya milele. Ukifanya vizuri kwa kiwango amali zako kwenye maisha yako ya mtihani, umejijengea maisha bora kwenye maisha yako ya milele. Kwa hiyo kama waumini tuna mahala tunapochukua hadidu rejea. Hili ni neno la Kiswahili, hadidu rejea. Kuna mahala tuna rifaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ambacho ndio kitabu chenye mwongozo wetu kama Waislamu, kama waumini, ametuambia kwenye aya 103 mpaka 106 ya sura ya 18, Suratul Kahfi. Qul, sema ewe Mtume, waambie watu. Na bila shaka Mtume akisema anasema na waumini. Qul, sema, fikisha message ifike kwa watu, waulize waja wangu, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hampendi tukujulisheni watu ambao watatenda amali nyingi, lakini matokeo ya utendaji wao uishie katika hasara. Qul, sema, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hatukujulisheni wanaokula hasara kwenye matendo yao. Yani anajituma, anatenda mengi, kapewa muda wa kutosha wa kutenda anayoyatenda, lakini muda unaisha, unamaliza kwa hasara. Aliyoyafanya ndani ya muda wake hayana tija, hayamtoi kwenye maisha yajayo, hakufanikiwa. Hampendi tukujulisheni watu kama hawa? Kwa muumini hapa hutega sikio, akaweka hudhurul qalbi, moyo wake ukawa makini kuzingatia ujumbe unaokuja hapa. Hampendi, tunapenda tujulishe. Allah akasema watu wanaoishi duniani mpaka wakaondoka kwa hasara, hata kama wanajinasibisha na Uislamu na wanatenda baadhi ya mambo ya Uislamu. Alladhina, ni wale watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanajituma sana, wanatenda mengi, lakini utendaji wao, sa'i ni matendo ya mtu anayotenda kila siku. Wanaopata hasara ni watu watendaji, sio wapuuzi. Lakini katika kutenda kwao, dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao yamebezi katika kutafuta tija, maslahi, manufaa ya dunia yao. Dunia ndo kipaumbele chao, sio akhera. Kwa hiyo wanafanya mengi wanayoyafanya, wanatumia time waliopewa, lakini makusudio, nia, wakati wakitenda mambo yao, kipaumbele chao ni kutaka mafanikio ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanafanya kwa ajili ya dunia na huku wenyewe wanahesabu kuwa wanafanya vyema. Mimi Muislamu bwana, nimeanza haya mambo ya dini, babako hajazaliwa, anajisifia tena. Mimi nimesoma, usinione hivi bwana, Nimesoma kwa shekhe gani, kwa shekhe gani, kwa shekhe gani. Mwingine anasema mimi nimetoka Al-Azhari, nimetoka bwana Ummul Qura, nimetoka wapi. Si mtu wa mchezo. Na ni kweli kasoma na anafanya baadhi ya mambo yanayoonekana, lakini core point ya makusudio ya aya, unatenda kwa lengo gani? Unatenda vipi? Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hadithi ndefu ameisimulia sahaba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi ilikuwa inamaanisha hotuba aliyoitoa Mtume kuwahutubia Muhajirin baada ya kuhama Maka wakahamia Madina. Ingawaje kawakusudia Muhajirin Mtume, lakini kwenye audience walikuwepo mchanganyiko wa watu, Muhajirina na Ansari. Sijui naenda nanyi pamoja au nimewacha, maana siku hizi nazeeka, napoteza kumbukumbu, sijui kusema. Kwa hiyo mnahitaji mnisikilize kwa makini. Mtume alipohama Maka, na mnajua mazingira ya kuhama kwake, hakuhama kwa hiari au kwa mapenzi. Kulikuwa kuna tension ya hali ya juu, uadui mkubwa kati yake na watu wake Makureshi. Kwa amri ya Allah akaambiwa yeye na walioamini wahame kwenye mji ambao hawako huru kumwabudu Mola wao, wahamie eneo ambalo kule watakuwa wako free kufanya ibada zao. Mji ambao huko huru kuishi maisha ya ibada haukufai, hama, nenda katika eneo ambalo utamwabudu Mola wako ukiwa huru. Nikatishe kidogo nichupe, halafu nitarudi. Nabii Ibrahim alipokuwa Iraq, kwao alipozaliwa, kuna familia yake, kahubiri kwa bidii kwa kuwapendelea kheri watu wake, hawakumuelewa. Katumia mbinu nyingi za kiualimu, teaching methods, kuwafundisha watu wake, hawakumfahamu. Mpaka kafanya na masomo ya vitendo, kuingia hekaluni, akavunja miungu, halafu akawapa kitendawili. Wakaulizana, nani kafanya hivi? Akawaambia, nadhani kafanya huyu mkubwa wao, si mnamuona ana silaha. Mambo haya ya shirikisho ndani yake mnakuwa na wivu. Huyu mkubwa huyu hakupenda kinachofanywa na wakubwa wake. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Hujuma hii ya kujeruhiwa miungu midogo midogo itakuwa imefanywa na Mungu mkubwa wao. Sasa mkitaka uthibitisho, waulizeni waungu waliojeruhiwa, huyu kakatwa mkono, huyu kakatwa mguu, huyu kavunjwa pua, huyu hivi. Waulizeni, watokupeni majibu kama wanaongea. Ni somo la vitendo, kutaka kuchukua akili za watu wake, kama wanauelewa wajue hii si miungu. Kama miungu angalau itatoa maelezo, tumehujumiwa na huyu au tumehujumiwa na huyu anayekwambieni. Kama miungu lazima wawe na uwezo fulani wa kusema. Waulizeni kama wanasema. Wenyewe wakasema, unajua hawa hawaongei. Na yeye akapata point. Kwa nini muabudie vitu ambavyo havisemi, havisikii, havioni wala havikupeni manufaa yoyote? Maamuzi walioyafanya, walikuja na maamuzi ya pamoja. Hukumu yao wakasema, harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, Huyu jamaa hafai hata kwa dakika 5. Mchomeni moto ili munusuru miungu yenu. Yani miungu inahitaji kinga ya waja wao. Wale wenye kuiabudia ndio iwalinde miungu, sio wanaoabudu walindwe na miungu. Mchomeni moto munusuru miungu yenu. Kama mnabuni jambo la kufanya, la kufanya ndo hilo. Wakamchoma moto, katiwa motoni akiwa hai, kafungwa kamba. Kwa uwezo wa Allah akataka kuwaonyesha kwamba Mungu wake huyu mja wangu ana nguvu kuliko miungu yenu. Moto uliunguza kamba alizofungwa, lakini haukuunguza hata nywele zake za mwili. Seuze kudhuru ngozi, nywele hazikuungua. Kakaa motoni kwa amani Nabii Ibrahim. Na alipotoka, alipoulizwa, Ibrahim, mbona unajipatisha tabu kama hiyo? Kama sisi tunavyoambiwa, we mashaka yote haya ya nini kwani? Kwani lazima useme? Sasa ndo jukumu lake, katumwa aseme. Kuna siku Ibrahim katika maisha yako ulopata starehe we, angalau ukajisikia katika siku zangu nilizoishi, siku fulani niliishi vizuri. Kaulizwa Ibrahim, akasema, ama katika maisha yangu niliyoishi kwenye ardhi hii, siku nzuri kwangu nilizoishi kwa raha ni zile siku 7 nilizokaa motoni. Maana pale alikuwa anapata chakula free kutoka peponi, kala, kanywa, karelax, hana usumbufu wowote pale aliyoupata. Zile ndo siku yeye kapumzika. Watu wamempeleka mahala pa adhabu, kumbe yeye ndo kapumzika. Kwa hiyo wale watu pale walikuwa wana maadili yao. Huyu mtu mmoja ndo kaja kuchafua maadili yao. Kwa hiyo na Mtume na watu wake pale Maka walikuwa wanatuhumiwa kwa hilo. Huyu anawafanya miungu yetu wajinga, wazee wetu waliokuturithisha hizi ibada anawasema kuwa hawana akili, ashughulikiwe. Watu wa Maka nao walikuwa wanalinda mila na utamaduni wao na maadili yao. Kwa hiyo waliokuja kuwachafulia ni Muhammad na watakaojidai kumkubali, kumuunga mkono. Hawakuwa huru watu Maka kuamini. Aliyethubutu kutangaza imani Maka alikuwa ni mwanamme kweli. Manake hui salama ukisema nimemkubali Muhammad ni mtume na Mungu ni mmoja tu. Walifanya watu Maka hijra mara mbili kwa amri ya Mtume. Wale watu wanaoteswa sana na hawana mtetezi, Mtume akawaambia ondokeni kwanza, nendeni Habasha, nchi ya Kiafrika, kule kuna mfalme hadhulumiwi mtu mbele yake. Wanalinda maadili yao. Wakahama Maka, wakahamia Habasha, Ethiopia hapo. Mara mbili ilifanyika hijra kubwa zaidi. Waliambiwa sasa Maka iondokeni nyinyi waumini, hamieni Madina. Allah mwenyewe alishaandaa mazingira ya kwamba hapa patakuwa ni base ya Uislamu na ni mahala ambapo Waislamu watajiimarisha. Kwa hiyo walihama watu Maka wakahamia Madina, na baadhi yao hawakuwepo Maka, lakini walikuwa katika maeneo jirani na Maka, katika Jaziratul Arab. Wakatumia fursa hiyo wakahamia Madina. Alipohama Mtume Maka kuhamia Madina, mkusanyiko wa watu Muhajirina ulikuwa mkubwa, watu ni wengi, na yeye kama kiongozi akalazimika kutoa public lecture. Kwenye lecture yake ndo kuna maneno hayo yaliyonukuliwa kama hadithi. Mtume akasema, innamal a'malu binniyati, mulioko kwenye mkusanyiko huu nyote nyinyi ni waumini, mumeamini Allah ni mmoja, mimi ni mtume wake, na mumeamini kwamba mnachokitenda leo ni amali yenu, mtalipwa kesho. Lakini munayoyatenda hapa duniani muwe makini, muyatende kwa ufanisi, kwa kiwango cha juu cha ufanisi, kwa sababu huko mnakokwenda haitohesabiwa kuwa umetenda tu. Yale matendo yako kuna ukaguzi huku mbele, yatakaguliwa. Kipimo kikubwa cha kupimwa amali yako, ulipofanya amali hii ulimkusudia nani? Yani siku hiyo mlipaji ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Anawalipa waliotenda matendo yao wale ambao walimkusudia yeye, wametenda kwa ajili ya Allah. Kama ulitenda kwa nia nyingine, Allah hakulipi, anasema hii sio kazi yangu, mimi nawalipa walionitendea mimi. Sasa maana ya hadithi inakuja hivyo, innamal a'malu, hakika ya matendo yanayofanywa na waja waumini hapa duniani, binniyati, yanakuwa regarded mbele ya Allah kwa mujibu wa nia za mtu aliyetenda pale wakati anatenda. Natenda hivi na kusudia kitu fulani. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na si vinginevyo, kila mwenye kutenda lake moyoni anayo nia huyo, natenda na kusudia kitu fulani. Kwa mfano, unatoa chako mfukoni kumsaidia mtu. Kwa lugha ya dini, istilahi ya dini inaitwa infaq. Watu wengi wanafanya amali hiyo, infaq. Unatoa chako, umekitolea jasho kama pesa au chenginecho, unampa mtu mwingine, manufaa ya ulichotoa yanakwenda kwa mwingine. Lakini pale unapotoa, unapofanya infaq, unakusudia nini? Unakusudia hii ni sadaka, unakusudia huu ni msaada wa kibinadamu, unakusudia hapa ninahonga, ninamtaka huyu, namlainisha, maana penye udhia penye zarupia. Nia moyoni unayo, kitendo ndo kile kile wanakifanya watu tofauti kwa maana tofauti na nia tofauti. Wamehutubiwa Muhajirina, wanaambiwa ndiyo mmefanya hijra, lakini mfahamu kwamba amali wanazotenda watu zitakuja kupimwa na kutolewa maamuzi kwa mujibu wa nia zao. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu anapotenda jambo lake anayo nia moyoni, kanuia. Sasa Mtume akawaambia Muhajirini, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, nyote nyinyi mmefanya hijra, lakini yule ambaye kati yenu hijra yake lengo lake ni kutaka radhi ya Allah na kumtii Mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, hiyo itachukuliwa hivyo, mmepatia, mmetekeleza oda ya Allah Mola wenu na mmetii agizo la mtume wake alipokuambieni. Mnaambiwa muhame, mnahama. Jamani, tunataka kuvamiwa na maadui, tunatakiwa tuimarishe ulinzi, tujilinde, tupambane nao, mnapambana. Agizo limetoka, watekelezaji wa agizo nyoyoni wana nia tofauti. Wengine si walikuwa wanaenda vitani na wakafa huko na laana ya Allah, hawakupata shahada kwa sababu lengo lao sio kutaka radhi ya Allah, wana nia nyingine. Kwa hiyo aliyekuja hapa kahamia hapa kwa kutaka radhi ya Allah na kumtii Mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, itatambuliwa hijra yake kweli kaelekea kutaka ridhaa ya Allah na kumtii mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunia, na yule ambaye hijra yake ina lengo la kupata maslahi ya dunia, yusibuha, mtu kama huyo dunia itamsibu, atafikishwa kwenye lengo. Yani watu walikuwa na maisha tafu Maka, na Maka ni ardhi ya jangwa, haina ardhi ya kilimo. Hata ufugaji pale hauendi vizuri kwa sababu hakuna malisho, ingawaje wamemiliki wanyama, lakini ili upate malisho ya wanyama lazima utoke ukatafute maeneo ambayo kuna malisho. Sasa wakaona kuhamia Madina, Madina ni mji mzuri kibiashara, kule mimi nitatoka kimaisha, mtaji wangu mdogo nikenda nikawekeza kule, ninaweza nikagain kwa muda mfupi. Kwa hiyo kahama, kaona atumie fursa ile kwa lengo la kutaka dunia, mafanikio yake ya dunia, maisha yawe mazuri. Hapa kwetu si tuna experience ya kwamba kuna misimu fulani pakichafuka watu wanapata leseni ya kwenda zao kwenye miji iliyoendelea, wanaenda dunia ya kwanza kwa kisingizio cha kwamba mimi natoka mahala kwenye dhiki, kwenye shida, nimekuja kama mkimbizi na hivi na hivi, anatafuta maisha mazuri na kweli anafanikiwa.
Anasaidia na ndugu na jamaa zake. Bwana, nakutumia euro 1000 huko, zifanye kidogo hizo euro 600 nitafutie kiwanja, hizo 400 utatumia hapo na familia nyumbani, si ndio yanavyokuwa? Kwa hiyo wametumia fursa wakafanya hijra kutoka Maka wakaenda Madina kwa lengo la kutoka kimaisha. Kama umekuja na nia hiyo, Mtume akasema mwenye nia hiyo yusibuha, dunia itamsibu, alichokikusudia atakipata. Ni tofauti yule aliyetoka kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah na mwingine katoka vile vile lakini kwa ajili ya dunia. Kama lengo ni dunia, utafanikishiwa dunia. Lengo ni radhi ya Allah, utapata radhi ya Allah. Kitendo ndo kile kile hijra, lakini muhajirin wana malengo tofauti, wana vision tofauti. Au imraatin, au mwingine kafanya hijra kwa lengo la kufata mwanamke, katongoza mwanamke huko Maka kwa muda mrefu hajampata, akasikia yule mwanamke yumo kwenye mkumbo, kesha hamia Madina, asema nitamfata huko huko. Sasa na huyu naye kafanya hijra, si ndo? Ndio lengo lake, anafata mwanamke. Mtume akaambia aliyejia mwanamke yankihuha, atamuoa. Fahijratuhu, hijra ya mtu ila ma hajara ilaihi, itahesabiwa na itatambuliwa kwenye lile ambalo ndo lengo lake la kufanya hijra. Kile kilichomfanya ahamie huku ndicho atakachohukumiwa nacho. Umekuja huku kibiashara, utahesabika wewe ni mfanya biashara. Umekuja huku kwa ajili ya dini, utahesabika wewe ni muumini unayemtii Allah na mtume wake. Umekuja huku kufata mwanamke, utahesabika huku umefata mwanamke na utampata, maana ndo yupo. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra ya mtu inahesabiwa na atalipwa kwa kile alichokusudia. Kahamia kwa sababu gani? Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa nimeanza mada yangu na aya. Allah amemtuma mtume wake atufikishie somo. Qul, sema ewe mtume, hal nunabiukum bil akhsarina amala, nyinyi waumini hampendi tukujulisheni watu ambao wamepewa fursa ya kuja kuishi kwenye ardhi hii kwa muda maalumu, muda ukimaliza wanaondoka, wakiondoka wanakwenda kulipwa kwa matumizi ya muda. Sasa kuna wengine wanaondoka hapa kwa hasara, wametenda lakini walichokitenda hakina faida nao. Mnapenda muwajue? Bila shaka tunapenda tuwajue. Allah akatujulisha akasema, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao muda wote ambao wanaishi kwenye ardhi hii makusudio ya wanachokifanya ni kwenye maslahi ya dunia tu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanafanya kwa ajili ya dunia huku wenyewe wakijihisabu au wakidhania wanafanya vyema. Nitoe mfano mmoja mzuri tu, swala. Hakuna tajiri anayenufaika na swala ya wenye kusali, wala hakuna dola au serikali au mfalme au raisi anayenufaika na swala za wenye kusali au anayedhurika na swala zao. Swala ni ibada, ni agizo kutoka kwa Mola Muumba. Kafanya practice hii ni kitu maalumu ambacho kitawafanya wale walio upande wa Allah wafahamike. Kawekea means of connection, kiumbe na muumba wake wawasiliane kwa njia hii. Lakini mie na wewe tunaweza tukajiuliza, kwani hivi nikisimama kusali napata faida gani? Hii kusimama Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, mpaka ukamaliza salamu alaikum, ndo nini umepata? Ukiuliza akili yako inakwambia kupotezea na muda tu, hamna maana yote, basi tu. Wewe ndio unapata faida gani ukaja ukaswali? Sasa kama hamna faida, mie ya nini kusumbuka wakati muda ule nakaa hapa dukani, wateja kibao wananisubiri. Akili ya mtu inamwambia kwenye pesa ndo kunako faida. Kwa hiyo hata akizisikia adhana zote tano kwenye biashara yake hatoki ng'o, anauza. Thamani ya maisha yake kaiweka kwenye pesa.
sio ridhaa ya Mola wake. Hajui yeye habari ya kwamba kuna Mungu, hili anachukia, hili anapenda, nitapata dhambi, hili lina thawabu. Hivyo vitu havimo katika akili yake. Kwa hiyo madam yu hai kwenye dunia hii, analala, anaamka, ana activities nyingi mtu anafanya, lakini activities zake, malengo ya activities zake ni faida ya dunia. Dunia ndo kipaumbele chake, ndiyo chaguo lake la kwanza. Kwake yeye dunia ndo first choice. Hana habari ya dini, hana habari ya thawabu wala dhambi wala kiama, kwamba nikiondoka hapa kuna mahala naenda. Hajui. Anadili na vitu anavyovijua, anavyo na uhakika navyo. Wakati waumini wanajua duniani tupo kwa muda, tumekuja kama watoto wachanga, Allah katukuza mpaka tukawa watu wazima. Tumekuja hatuna akili, Allah katupa akili. Tumekuja dhaifu, hatuna nguvu, Allah akatuwekea nguvu. Kadiri tukikua tunapata na nguvu. Binadamu yote hayo hayaoni, anajiona yeye mwenyewe ana akili, kasoma, sasa hivi ana elimu, anaanza kujiangalia hapa, katafuta, kadili na biashara, kapata pesa, anajiangalia, mimi sasa nina uwezo. Habari ya kwamba yuko aliyenimiliki kwake nitarudi, kuna mambo hayapendi na mengine anakayahimiza. Binadamu hili analitoa akilini. Sasa hata ukimwona mtu anajituma sana, anafanya mambo mengi ya maana, mwenyewe ndo anayaona muhimu, kama hayafungamani na lengo la kuletwa kwake hapa duniani, huyu mbele ya Allah ni mpuuzi tu. Anayoyafanya yote yanalenga maslahi yake ya mpito ya dunia, wakati dunia leo kesho anaiacha. Anakokwenda hajatayarisha chochote, muda wote kawekeza kwenye malengo yake ya dunia yake. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wenyewe wanahisabu wanayoyafanya wanafanya vyema. Ulaika, watu kama hao, alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi, ni watu ambao wamezikufuru aya zote za Mola wao walizoteremshiwa, na wameikufuru siku ambayo wao watakutana naye. Leo unajiona uko huru hapa, unafanya unalolipenda, lakini kila ulilolifanya kuna siku unaenda kukumbushwa mbele ya Muumba wako. Atalihisabu na atalipiga thamani, kesha akulipe, likiwa zuri likiwa baya. Mtu mpuuzi yeye huwa hahesabu ya huko, anaona hapa ndo kila kitu, dunia yake ndo kila kitu. Anajituma sana kuhangaikia mafanikio ya dunia yake, na huku mwenyewe akijiona anachofanya ni sawa, na anajua kwamba kuna siku nitaondoka kwa kifo, na kifo sio mwisho wa safari, naenda kuhesabiwa kwa niliyoyafanya hapa. Lakini hajiandai kwa kile kitakachomfaa mwenyewe baada ya kuondoka hapa huko anakokwenda. Anajenga mtu majumba 8, 10, wengine wanajenga zaidi, lakini anakaa kwenye nyumba moja tu, ndani ya chumba kimoja tu ndo analala, tena pembeni. Mtu huyo jenga majumba mengi, unaishi kwenye nyumba moja, ndani ya chumba kimoja ndo unalala. Chumba changu hiki, hii ndo master bedroom, na hiyo chumba chenyewe hukikai chote, unakaa pembeni kwenye kitanda chako. Siku zinaenda, muda unahesabu, dakika zikimalizika watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, maziko yake kesho saa 4 asubuhi. Wanakufukia na wengine wanahangaikia dunia yao. We dunia, zamu yako, muda wako umeisha. Lakini je, baada ya kutoka kwenye kasri lako, watu wanaenda kukuweka kwenye kaburi. Kaburi ulilitengeneza? Maana kaburi ndio nyumba yako ya kufikia ukiondoka hapa, nalo hutayarishwa, hukufanya matayarisho yoyote. Sasa Allah anasema wanaokula hasara ni wale baada ya kuondoka hapa walikokwenda hawakutayarisha kitu. Talla sa'yuhum fil hayati dunya, juhudi kubwa katika utendaji wa yaliyoyatenda imebezi kwenye manufaa ya dunia, na manufaa ya dunia ni ya muda, muda ukisha unaacha. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wenyewe walikuwa wanadhania wanachokifanya ni sawa, wanafanya vyema.
Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ni watu ambao aya za Mola wao walizotumiwa wamezikufuru. Kwenye aya za Allah, kitabu chake kina amri ngapi? Tuna bidii ya kuzitekeleza? Maana tulioamrishwa ni sisi. Kuna makatazo mangapi? Tena mengine yamekatazwa kwa msisitizo, hili halitakiwi, chonde chonde usifanye, usikaribie hili. Leo uliambiwa usikaribie, wewe ndo hobi yako katika maisha, unafanya. Muda ukiisha ndo unaondoka na package yako hii ya mambo uliyoyafanya, mazuri yako na mabaya yako. Allah anakulaumu kwa sababu alikuletea instructions, hukuelimika, hukuelewa, hukuzifahamu aya, hukuzifanyia kazi, ulizikataa. Unasema hawa wanaondoka kwa hasara ni wale ambao ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ni wale ambao walizikufuru aya za Mola wao. Na katika maadili yetu ni kufata instructions, si ndio? Ndio ukiagizwa unatakiwa utekeleze maagizo, tena sio uchague hili napenda hili sipendi. Yote yanayokuhusu utekeleze, ndo jukumu lako la hapa. Kama kuna katazo au makatazo yanakuhusu wewe, kwa sababu wewe ndo umekatazwa, usionekane kwenye lililokatazwa. Kama kuna targhib, jambo limehamasishwa sana kwenye hizo aya, aliyehamasishwa ndo mie na wewe tuhamasike. Na kama kuna onyo au maonyo yameonywa, wanaoonywa ndo sisi tunatakiwa tuonyeke. Hayo ndo maadili yetu, hiyo ndo mila na utamaduni wetu kama waumini. Mtume katumwa Maka, pale kuna ujahilia wa hali ya juu, ujinga uliopitiliza, kila aina ya dhuluma na maovu yalikuweko pale. Lakini kutoka kwenye mji ule katoa aina ya watu ambao cream ya watu wake ndio waliokuwa walimu wakaielimisha dunia. Kawatoa kwenye ujinga, akawaleta kwenye hiyo mila, kwenye huo utamaduni, akawafundisha hayo maadili, na waliyapokea wakaishi kwenye maadili hayo. Akina sisi tulioachiwa baada ya wale kuondoka, tumepoteza kila kitu, tunakopa na kuwazima kwenye mila nyingine, maadili ya watu wengine. Chetu tunakiharibu, tunavipa kiki vya watu wengine ambao sio wazuri. Sasa wanaolaumiwa mbele ya Allah, hata kama wanajiita ni waumini, wanalaumiwa kwa sababu ya kupoteza malengo, kutoka kwenye track. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanayoyatenda yote yana malengo ya maslahi na manufaa yao ya dunia tu. Na dunia sio ishu, sio ulioletewa hapa. Ama ni mahala kama shamba, ulime, utakachovuna uende nacho nyumbani, upate chakula chako cha mwaka mpaka msimu mwingine wa mavuno, si ndio? Ndivyo shamba tu dunia. Unachokilima hapa kinakunufaisha baada ya kuondoka kwenye dunia. Lakini hao wameona duniani ndo wamefika, kipaumbele chao dunia, wakaipa dunia haki ya 100%. Akhira wamefumbia macho, hawakuipa haki yake. Tena baya zaidi ni kwamba wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wenyewe waumini hawa kwa kutenda kwao wanaona wanatenda vyema. Allah kawahukumu kwa kusema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ni watu ambao wamepelekewa aya za mwongozo, wamezikufuru aya za Mola wao. Waliqaihi wakafaru biliqai llahi, wameikufuru na siku ya kukutana na muumba wao. Wanaona kama haipo hivi, kama tunadanganywa hivi, ponda mali kufa kwaja. Kwa hiyo anaponda mali yake, kufa kukija, yeye anaona mambo yameishia hapo, kumbe hayajaisha. Wamekikufuru kitabu chenye aya za Mola wao, na wakaikufuru siku ya mkutano mkuu, viumbe watakapokutana na muumba wao kwa ajili ya hisabu na malipo. Je, wanaofanya jambo hilo wanapewa hukumu gani?
Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru, watakapoishi hivyo watu malipo yao itakuwa ni kuingia kwenye moto wa Jahannam kwa sababu wamekufuru. Kukufuru kwao, kuto kufata maagizo, kuto kuziheshimu aya, kuto kujiandaa na akhera, inapelekea waingie kwenye moto wa Jahannam.